Ikiwa ni bado siku zinazidi kusonga mbele na matukio yanazidi kuwa mengi sana huko mitandaoni mwa kijamii, mwa kurasa zile kubwa kubwa, kurasa za wasanii wakubwa wa hapa Tanzania. Sasa ni kuhabarisha kile ambacho kilichoweza kutokea bwana. Kuna mengi sana ambayo sasa hivi yanaendelea bwana. Sasa kuna watu kama vile wameona picha za utupu, kama vile wameziona picha fulani hivi, picha za starehe, na watu wanaona kama vile ni kitu cha kawaida sana, ni watu kuposti hizo picha, aina ya picha kama hizo. Sasa bwana, siku za hivi karibuni bwana, kwenye mtandao mwa kijamii sana sana ukurasa wa Instagram kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea huku bwana. Mastani wengi sana na matukio yanakuwa ni mengi na matukio yanaendelea kuwa ya kasi sana baada ya kuona picha za utupu kupostiwa kwenye kurasa wasanii wakubwa. Sasa imeonekana kama vile ni fashion fulani, watu wanachukua kama vile ni jambo la kawaida sana, ambao haya mambo yalikuwa ni tofauti na vile ambavyo tunavyojua sisi wa Tanzania, na alafu kama vile inakuwa ipo nje na maadili ya taifa letu pendwa la Tanzania. Sasa kuna mwanadada anaitwa Mange Kimambi, dada anatisha sana, dada ambaye anafanya wenzie sio kitu kizuri sana. Miezi kadhaa iliyopita, siku za nyuma, kulikuwa na picha za utupu za Lulu Diva. Sasa Mange Kimambi amekuja na issue moja hivi ambayo ni moko sana, ambayo msanii wa BongoMovie Irene Uwoya naye pia picha zake za utupu zimeonekana huko mtandaoni, watu wakiwa wameenjoy sana na zile picha ambazo zilizokuwa zikiendelea huko. Na ninapozungumzia picha, sizungumzii picha mnato, naizungumzia picha aina ya video ambayo inamuonesha dhahiri wa shahiri kabisa Irene Uwoya yupo maeneo fulani hivi, maeneo ya Kurabata, lakini mwisho wa siku watu wakambatua. Bana, picha za tupu za Irene Uwoya zimekuwa kama kikwazo kikubwa sana huko mtandaoni, watu kama vile wamelizungumza sana hili na kuonekana kama vile mbona kama mnachukulia mambo ya kawaida sana. Tumeona picha nyingi sana za watu za utupu, alikuwa ni Amber Lulu, alafu mwisho wa siku akaja mwanadada mmoja hivi anaitwa mtangazaji naye pia wa kituo fulani hivi, naye picha zake tukawa tumeziona dhidi ya Lulu Diva, naye pia alikuwepo, na bila kumsahau Amber Rutty, naye picha za utupu tulikuwa tumeziona. Sasa kibongobongo ni kama vile tunachukulia ni fashion fulani hivi, watu wanachukulia kama vile ni jambo la kawaida. Sasa imekuwa too much sasa. Msanii wa BongoMovie Wema Sepetu kwenye kurasa yake mwa Instagram kuna jambo ambalo ameweza kuliposti pale, alafu hili jambo kama vile amelitoa povu hivi kuhusiana na situation nzima ya Irene Uwoya, picha zake za utupu kuwepo huko mtandaoni. Ni nukuu kile ambacho alichokiposti Wema Sepetu kwenye kurasa yake mwa Instagram. Ameweka cover, ndani ya cover hiyo kuna maneno ambayo yameandikwa ndani ya cover hiyo. Anasema kwamba ni entertainment, Uwoya ameshindwa kumlipa Mange, azivudisha clip. Sasa naposema clip na imani kwamba unanielewa clip gani ambazo alizoweza kuzivujisha Mange Kimambi. Hapa chini Wema Sepetu ameandika maneno ambayo kama vile ameudhishwa na hizi tabia za mastaa wengi sana wa Tanzania kuposti picha za tupu au Mange Kimambi kuzipata hizo picha, alafu mwisho wa siku yeye ameziposti. Na unajua kama Mange Kimambi ana tabia moja hivi ambavyo watu wengi sana kama vile wanakuwa hawamuelewi Mange Kimambi target yake iko wapi. Nikupe siri moja ya Mange Kimambi, kitu ambacho anachokifanya huko na mpaka hizo picha yeye kuzipata. Kuna msakato kubwa sana ambao unaendelea kwamba kuna picha Mange Kimambi amezipata za Irene Uwoya, picha zake za utupu. Sasa na baada ya kuzipata hizo picha, Mange Kimambi akamtafuta Irene Uwoya na kumwambia kwamba oya, mimi nina mzigo wako hapa. Mzigo wako bwana ninao, na huu mzigo sio mzigo mzuri, ni mzigo ambao ni mzigo wa picha za utupu. Sasa kama vipi nilipe, alafu mimi hizo picha niziache wala nisiziposti kwenye kurasa zangu mbalimbali ambazo yeye anazijua Mange Kimambi. Sasa kuna dawa ambalo limesemekana Mange Kimambi alikuwa anataka pesa, na hiyo pesa ilikuwa ni ndefu mno, alafu Irene Uwoya kama vile amechomoa betri na hakutaka kumlipa Mange Kimambi hizo pesa, na ndipo Mange Kimambi akaona ala, Kumbe unaniletea namna gani vipi? Mange Kimambi akaingia mzigoni, mwisho wa siku kuzitoa hizo picha za utupu. Mambo akawa ni mengi sana. Mambo yalikuwa ni mengi sana kwenye kurasa wa Mange Kimambi. Kwa hiyo mwisho wa siku baada ya Irene Uwoya kukataa kumlipa Mange Kimambi kiasi cha fedha ambacho Mange Kimambi alichokuwa anakihitaji, sasa yeye ndipo akaona kwamba huu ndo sehemu yangu kubwa sana kuweza kutoa huo mzigo, hizo clip ambazo Irene Uwoya picha zake za tupu, alafu mwisho wa siku watu kama vile waweze kusanuka nazo. Kwa hiyo hii ndo siri ambayo Mange Kimambi, ndo tabia hii ambayo anawafanyia wasanii wengi sana. Na unajua kama Mange Kimambi ana network kubwa sana Connection yake ni kubwa mno. Kwa hiyo yeye anajua vile ambavyo anavyofanya, na mwisho wa siku mzigo akiupata ana direct mpaka kwa muhusika na kumwambia kwamba na mzigo wako. Na story hii ukumbuka kwamba hata mzigo wa Lulu Diva, Mange Kimambi aliupata ule mzigo na Lulu Diva baada ya kutembea na ule mzee mwenye umri wa miaka 56. Mange Kimambi baada sasa kupata ule mzigo ambao ule mzigo wa clip za utupu yule mzee alimfikishia Mange Kimambi. Yeah man. Kwa baada sasa Mange Kimambi kupata huo mzigo ndipo akamfuata hadi Lulu Diva na kumwambia kwamba nina mzigo wako. Alafu Lulu Diva kama vile naye amechomwa betri vya kutaka kile ambacho alichomwambia Mange Kimambi. Na baada Mange Kimambi kuona kama analetea namna gani vipi, Mange Kimambi akaamua kuziposti zile picha za utupu kwenye kurasa yake mwa Instagram na mitandao mingine app ya Mange Kimambi, na mambo akaenda mjini bwana. Sasa na Irene Uwoya ndio hichi hichi ambacho sasa hivi kinajiri mpaka Wema Sepetu ameudhishwa sana na hizi situation ambazo wasanii wa BongoMovie na wasanii wa entertainment Bongo Flava kama vile wanafanya vitu vingine ambavyo sio vizuri. Wanaingia sehemu fulani kufanya mapenzi na watu wao, lakini kama vile wanakuwa hawapo serious sana na kufanya mapenzi na watu wao. Sasa Wema Sepetu ameandika neno moja ambalo ni watu wengi sana amewaambia hizi tabia achaneni nazo. Yani achaneni nazo kabisa. Yani mpo sehemu fulani mnafanya mapenzi na mtu wako, alafu mwisho wa siku unajirecord, alafu ile video hujui inaenda wapi. Kwa mwisho wa siku baada ya kuzinguana, baada ya kugombana, ile video anapelekewa Mange Kimambi. Na unajua kama Mange Kimambi yeye ndo rais wa haya mambo ya ujinga ujinga ambao huko unaendelea huko mtandaoni. Sasa nikinukuu kile ambacho alichokiandika Wema Sepetu kwenye kurasa yake mwa Instagram, anasema kwamba tajiri ulishindwa kumlipa Mange Kimambi hizo buku za Watanzania ili asiposti ile video yako ya utupu. Mastaa, kuweni makini mlalapo na mabwana zenu, mambo ya kuona sehemu zenu za siri tushachoka. Haya ni maneno ya Wema Sepetu, ameandika kwamba tumechoka kuziona sehemu zenu za siri na hatupendi haya mambo ambayo yanaendelea endelea huko. Kuona kila siku tu picha zenu za utupu na kuona tu kila siku matukio yenu ya ajabu ajabu. Kwa hiyo kama vile Wema Sepetu ameweza kusanuka na kile ambacho kinachoendelea kwenye kupitia kurasa yake mwa Instagram. Hili jambo limekuwa ni jambo ambalo ni la kukemewa kiukweli, na watu wengi sana wanayachukulia kama ni mambo fulani hivi, ni mambo ya kawaida sana, ni mambo ambayo watu wameyachukulia kama ni mambo fulani hivi ya poa poa sana. Tumeona matukio hayo yakiendelea kutokea, na wasanii hao hao wa BongoMovie na Bongo Flava ndio wasanii wa kuweza kuposti hizo picha zao, na mtu ambaye anayeposti hizo picha ni Mange Kimambi. Kwa hiyo Wema Sepetu ametoa rai kubwa sana. Tumeshazichoka sehemu zenu za siri na hatuzitaki hizo sehemu zenu za siri kuziona, ikiwa kwamba haya mambo bwana yanakuwa hayaendani na maadili ya Tanzania. Umeona bwana, sisi ni kina nani tuweze kukusogezea matukio haya yote ambayo unayoyapata huko. Umeona bwana, sasa hizi situation Wema Sepetu kama vile amezitolea uvivu, na baada ya kuona kwamba mbona kama mnachukua kama vile mambo yanakuwa kawaida kawaida sana, tumeweza zichoka kuziona sehemu zenu za siri Na kama mnafanya mambo yenu na watu wenu, basi kuweni makini sana. Hilo ndo povu ambalo Wema Sepetu ameamua kusanuka nalo kwenye kurasa yake mwa Instagram. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukitembelea kwenye website yetu ya www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazoendelea kujiri nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini utakuwa umetisha zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwenye kurasa yetu wa YouTube ili kuwa wa kwanza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Mimi naitwa Mpekuzi.com, kazi yangu ni moja tu, kuzichukua habari na kuzisogeza kwako, na kama unakuwa unatumia simu aina ya tablet, iPhone ama smartphone, zote hizo utakuwa unazipata hapo kwenye kiganja chako. Mimi naitwa Mpekuzi.com, ni follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Napatikana kupitia Kabwela Msikivu. Chao.